Letu ni uinjilisti. Chochote tunachokifanya tulenge kuwavuta watu kwa Yesu Kristo. Mengine yote ni madoido. Tutajenga shule, lakini targeti watu wamuone Yesu Kristo. Tutakuwa na hospitali, lakini lengo letu watu wamuone Yesu Kristo. Tutajenga jengo letu hapo, lazima lionekane kabisa hili ni la wafuasi wa Yesu Kristo. Ndio maana sikubaliani na hoja ya kujenga vikanisa ambavyo havina mvuto. Maana ni Yesu yupi unayemtangaza? Mganga wa kienyeji anayekuambia atakupa dawa upate hela, lakini anakaa nyumba ya nyasi. Mungu atusaidie sana. Nguvu ya Mungu katika nyakati za hofu. Kumbuka kichwa chetu kikuu, Bwana ni nguvu yangu. Tumesomewa fungu letu kuu na mzee Kitua pale kwenye Zaburi ya 28 fungu la 7. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, wewe utasoma Kiswahili chako unachokipenda, na haina maana Kiswahili kingine ni kibaya, ila tu nimechagua Kiswahili cha kisasa kwa sababu kwangu binafsi kipo karibu zaidi na lugha za asili kuliko vingine. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini nami nimesaidiwa. Kwa hiyo moyo wangu unashangilia tena, kwa wimbo wangu nitamshukuru. Mimi sio mwalimu wa Kiswahili, lakini napenda lugha sana na kuangalia mpangilio wa lugha. Maana ikiwa utaisoma Biblia bila kuzingatia vitu vitatu, unaweza ukatengeneza fundisho ambalo halipo. Jambo la kwanza, lazima uzingatie lugha iliyotumika. Ndio maana kwa sababu huenda unayenisikiliza na kunitazama, hizo lugha za kale kama Kiebrania, Kigiriki huzijui, usihangaike sana. Tafuta Biblia ambayo ni zaidi ya moja. Usipende toleo moja, kwa sababu hakuna ambayo iko kamili. Utakuta ina uimara sehemu fulani, ina udhaifu sehemu nyingine. Kwa mfano, msomaji mzuri wa Biblia Kiswahili, ningekushauri uwe na Kiswahili cha zamani, uwe na Kiswahili cha kisasa, na kama unaweza kudownload application moja inaitwa Your Version, ile ina Viswahili vyote ambavyo vimetafsiriwa Biblia ya Kiswahili vyote, mpaka ukienda ya Kiunguja iko humo. Kwa unakuta kuna maeneo yako sawa sawa, mengine yana udhaifu kidogo. Kwa wale wa lugha ya Kiingereza ambao mnaongea lugha ya Kiingereza lakini hujui Kiebrania wala Kigiriki, ninakushauri uwe na Biblia matoleo kadhaa. Moja wapo ni Good News Bible. Unaweza ukasema kwa nini usirecommend King James Version? Sitaki kusema leo hapa, lakini ya kwanza Good News Bible, ya pili New King James Version. Usikose hizi Biblia. Lakini kama unapenda upanuzi zaidi wa neno, kuwa na Biblia inaitwa Amplified Bible. Ila hii nimeifanya ya mwisho kwa sababu sio ya kiakademiki sana, ni zaidi ni devotion zaidi. Kwa kuna baadhi ya vitu unaweza kukuta kama vinakuchanganya kidogo, lakini hizi mbili za kwanza usikose katika matoleo yako. Changanya na nyingine sasa, New Living Translation, sijui kuna kina NIV na nini, uwe nazo nyingi, lakini usitegemee toleo moja. Kwenye Kiingereza kumekuwa na taabu ya ku dilute neno la Mungu. Kwa hiyo wanapunguza baadhi ya maneno, kuna vitu vinaondolewa pia, kuna mafungu ambayo wanayaita offensive. Kwa mfano haya yakisema ushoga moja kwa moja kwamba ni haramu, wanajaribu kubadilisha neno ushoga, wanaweka ibada ya sanamu ili kupunguza ule uzito. Kwa hiyo pendelea kuwa na tafsiri zaidi ya moja ili ulinganishe uone yupi yuko sawa sawa. Sasa kuna lugha natamani uweze kuiona katika hili fungu, uweze kuibeba. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Kwa hiyo moyo wangu unashangilia tena, kwa wimbo wangu nitamshukuru. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Hicho ni kitendo ambacho hakijaisha na wala hakiko mbele, ila ni kitendo endelevu. Haleluya. Yaani hivi unavyoniona Bwana ndiye nguvu yangu, hivi unavyoniona Bwana ndiye ngao yangu. Kwa lugha nyingine, kama kuna kitu uliniona nikikitenda, si mimi, ni Bwana aliyeniwezesha. Haleluya. Natamani kila mmoja katika lugha yake ya mafanikio ya kiuchumi, ya kielimu, ya kiafya, kote huko Bwana ndiye nguvu yangu. Anasema kama uliona wakati fulani nikipigana, Daudi huyo anaandika, na ukaona Goliath ameanguka, sio kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa sana, ila Bwana ndiye alikuwa nguvu yangu. Midomo yetu na ithubutu kumwinua Bwana kuliko kujiinua sisi, Maana katika kujiinua kuna anguko na katika kumuinua Bwana kuna kuinuliwa. Haleluya. Ielewe vizuri hii. Siku zote hapo ndipo mgogoro wetu ulipo. Na shetani anajaribu kumtoa Mungu katika upeo wa macho yetu. Maana anajua akimtoa Mungu nguvu hatuna. Kizazi cha vijana ambao wananitazama sasa hivi, naongea nao zaidi kuliko hata wazee. Sasa hivi mna changamoto kubwa ya kitu kinaitwa New Age Movement, ambapo watu wanaelekezwa zaidi katika kujiangalia amani ya ndani, meditation, kuangalia nguvu za ndani tulizonazo. Na unaangalia nguvu ulionayo kiasi kwamba usipoangalia vizuri utatoka nje ya mstari ukajiona unaweza ukasimama peke yako bila Mungu. Hapo ndipo kosa lilipo. Mmoja alinichallenge akaniambia, mchungaji, unataka kuniambia kwamba hatuna nguvu ndani yetu? Tunazo nguvu ndani yetu, nakubali kabisa, zipo nyingi sana. Tena nyingine ngoja Mungu aendelee kutuficha, maana tukizijua tutatumia vibaya. Tuna nguvu za ajabu ziko ndani yetu, mimi nakubali kabisa. Hata ukisikia habari ya hoja za uchawi na nini, shetani halogi mtu, hana huo uwezo, usije ukadanganywa. Hana uwezo hata wa kumchanja mtu usiku, ila inabidi atumie mtu, maana shetani ana mipaka yake. Hata unayenitazama hapa, ukaenda ukalala kwenye nyumba ya mchawi na ukajiwekea 100% kwamba hanilogi, hakulogi, umeloki mlango, ila ukaanza kuwa na vihofu hofu, hii chai, umefungua mlango wewe mwenyewe. Hata hicho ambacho mnakiita kwamba ni spells, hizo mitego ya kishirikina, kiukweli wale ambacho wanafanya ni formula tu. Wanajua negative na positive formula, wanazijua. Ni sawa na umeme. Unaweza ukatumia umeme kwa ajili ya kutumia PA system, lakini ukatumia umeme kwa ajili ya kujilinda dhidi ya adui, ukatumia umeme kwa ajili ya kumpiga shoti mwizi anayekuja kuibia, ukatumia umeme kwa ajili ya kumwangusha mtu. Kwa hiyo ni swala la formula tu. Ukizijua formula hizi, maisha yanakuwa so simple. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, ila wao hawakujaliwa. Wanafunzi wake wakambana, akamwambia, mbona unaongea nao kwa mifano? Anasema ili kusikia wasikie, lakini wasielewe. Yaani hii ni ya kwenu, hawa jamaa wakijua ninavyowaambia, wakaenda kuvitumia, watavitumia against nyie. Ila nawaambia nyie muweze kujua hizi siri, na mkizijua hizi siri, mkijua ninyi ni akina nani, mtamtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Naandaa ground mapema, maana huko tunakwenda kuna vitu tunakwenda kufundisha. Usije ukasahau kwamba aliyetupa vyote hivi ni Mungu. Tusitukuze nguvu za Mungu kuliko Mungu mwenyewe. Haleluya. Huo ndio ukweli wenyewe. Ambao mmekuwa mkifuatilia mafundisho yangu mara kwa mara, mnanielewa sasa, sina haja ya kujieleza sana. Mnajua kwamba katika watu wa Biblia kipenzi changu ambacho kwa kweli huyo ndiye hero, Daudi. Yule jamani chuma. Namba nyingine kabisa. Nimewaambieni hakuna mfalme mbinguni mwenye street kama Sam Nujoma ila huyu jamaa pekee. Yaani ni best wa Mungu mpaka Mungu amempa mtaa. Haleluya. Lakini angekuwepo kwenye kanisa letu la Mbezi Beach tungemfuta ushirika. Si mnajua? Tungempa hata uzee wa kanisa yule jamaa. Hamna kitu. Ila kuna maandiko yake ukiyasoma unajua jamaa alikuwa na ufahamu kuliko wengine. Ngoja ni kuchanganye kidogo, maana hii tunatengeneza tu base, tutaendelea mbele zaidi tunavyoendelea na safari. Yohana mwanafunzi wa Yesu Kristo, sina maana uandike andiko, nisikilize tu sasa. Yohana mwanafunzi wa Yesu Kristo anaandika kitabu Injili ya Yohana. Alafu mle ndani anasema, anataja mtu mmoja ambaye ni mwanafunzi wa Yesu anayependwa. Yaani yeye ndiye anayejitaja kwamba yeye. Usingoje mtu akwambie unapendwa, jitangaze mwenyewe. Haleluya. Jitangaze mwenyewe kabisa. Yaani kama hujitambui kwamba unapendwa, huwezi kuona upendo ukifanya kazi. Haleluya. Wakati nikiwa pale nyumbani unashangaa nimekaa, mtoto wangu huenda mmoja amekuja amenirukia huku amefanya hivi. Kuna saa kibinadamu kuna kasira kanapanda. Lakini kipanda na mimi kuna roho ananisemesha ndani yangu.
Ananiambia ni dalili kwamba mtoto wako ana uhuru na wewe. Utajisikiaje ukimwona unaingia ndani anaanza kusema, Simba amekuja. Ngojeni niwaambieni, unayenitazama hapa, haijalishi unapitia jambo gani, haijalishi watu wamekuambia ukoje, haijalishi uchumi wako ukoje, nataka uondoke na neno moja tu, mbinguni unapendwa. Hata ungelikuwa mmoja hapa duniani peke yako ndiye ambao ulikosea, hakuna mtu mwingine, Mungu asingelisema ni huyu mmoja tu siwezi kushuka, angeshuka kwa ajili yako wewe mmoja. Nimewambieni shetani anahitaji kumtoa Mungu katika maisha yetu, anamtoa Mungu katika mtazamo wetu. Ananyanyua vitu vingine, ananyanyua pesa, ananyanyua masuala ya elimu, ananyanyua tafiti za kisayansi, ananyanyua. Dr. Gregg Braden ambaye nimemsema sana habari zake, ameandika kitabu kinaitwa Creation by Design. Huko nyuma alikuwa haamini uwepo wa Mungu kabisa kabisa kabisa, na amekuwa kwenye familia ya Kikristo, lakini alikuwa haamini. Sayansi imemjaa, biology imemjaa. Siku alipokutana na maajabu kwenye chembe ya mwanadamu, anasema nimetazama watu wanaofundisha creation kwa kutumia Mwanzo 1 na 2. Anaongea Dr. Gregg Braden, anasema creation katika Mwanzo 1, uumbaji katika Mwanzo 1 ni summary tu. Anasema nimeitazama na hivi ninavyoona kwenye sayansi, ile ni summary. Anasema wanaoamini pia evolution hawafikiri vizuri. Umeona alivyo balance vizuri, eh? Anasema hii ni summary. Anasema huyu Mungu ukimtazama jinsi alivyotuumba sisi, aliotengeneza, hii kitu haikutokea kwa bahati kwamba imejitokeza kwa bahati. Mwili unakatwa na kitu kikali, unajiripea wenyewe. Mungu yuko ndani ya mtu. Haleluya. Sio kitu cha kawaida. Bwana ni nguvu yangu. Daudi anapomtaja hivi ni kwa sababu kuna mahali shairi lake moja ameandika, anamshukuru Mungu, anasema ninamshukuru, anasema ninakushukuru Mungu ufundishaye vidole vyangu kupigana. Kwa nini hakuangushwa na zile sifa za wale wamama siku ile? Mnakumbuka wakati wanarudi, wamama wakaimba, Daudi ameua 10,000 alafu Sauli maelfu. Sijui niko sawa sawa. Alipewa makumi elfu yeye. Unajua kama kuna kitu kinaangusha ni sifa. Lakini jamaa kuanguka. Mpaka nikajiuliza nini kilimfanya bado awe top? Ni kwamba kila wakati walipokuwa wanaimba yale mashairi, yeye alikuwa anashuka kwenye magoti zaidi. Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni ngao yangu. Kana kwamba anawaambia, mkiona Goliath alichanganyikiwa, si kwamba nilikuwa mjanja kumkwepa, ila Mungu alinilinda. Mkiona lile jiwe limeenda likagonga mpaka pale akaanguka, si kwamba nilikuwa makini sana kujua area gani ya kupiga, ila Mungu alinionyesha. Bwana ni nguvu zangu. Haleluya. Alienda na mawe mangapi siku ile, mnakumbuka? Mawe mangapi jamani? Mnajua Goliath alikuwa na wadogo zake wawili. Yaani kitendo cha kujua upande wa pili, hujakanyaga huko, hujui ile familia, lakini unajua kwamba kuna wako kadhaa na unajiandaa, ni mafunuo ya rohoni. Msione naongea hivi, kuna wakati mwingine nawaambieni kutoka moyoni mwangu, nasema Mungu ndiye shahidi ya kwamba kama ninachokiongea nafanya usanii au kimetoka moyoni, lakini nakirudia tena kwenye mimbari hii, kama kuna kitu kinanipa raha nikiona wacha Mungu wakifanikiwa. Nawaambia kutoka moyoni, nafurahia sana. Kutoka moyoni. Sabato iliyopita nilikuwa niko Tabora, naongea na wafanyabiashara na wawekezaji. Ile nyingine nilikuwa niko Zanzibar. Zimeungana hapo. Hata mzee wa kanisa ngambia, mzee wa kanisa mtanisamee, sitaona watu. Nimechoka. Yaani hata hii wiki niliambiwa completely nisifanye chochote, nipumzike kabisa maana mwili umechoka. Nimekuwa nikizunguka, lakini ndani ya moyo wangu nina passion. Natamani kuwaona mkipiga hatua mbele. Yaani mimi sijali kwamba we ni nani, lakini kama we ni mcha Mungu, natamani nione mafanikio yako. Ndiyo furaha yangu hiyo. Kwa ujuzi, wakati niko Tabora, mmoja akanipigia, bwana mmoja akasema, mchungaji, nina mabasi mawili yanakuja ya kibiashara, natamani yaweke wakfu.
Niliposoma ile message nikashtuka, ni nani? Nikajua ni mtoto wa Mungu. Nikasema nitaondoka hata kama ni saa ngapi kule Tabora ili tukutane na mabasi yako njiani yakija. Maana tuna watu ambao wakinunua mabasi wanachinja mbuzi. Na watoto wa Mungu ambao tumeongea haya mambo sana, nimewaambieni tumekuwa wazembe kwa miaka mingi. Tukashindwa kushikilia mali zetu kiroho. Tukashindwa kushikilia ajira zetu kiroho. Tukashindwa kushikilia ndoa zetu kiroho. Adui alipokuja akakuta hatuko sawa. Tunarudi kumlaumu Mungu. Mbona hukulinda? Yesu anakuja anaongea, anasema tena, wana wa ulimwengu kwa upande wao wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru. Yesu anamaanisha nini? Wametoa mbuzi kwa miungu yao. Ila wa kwangu hawajui kuna kudhibiti vya kwao kwa nguvu za Mungu wao. Na wauliza watu saa nyingine wakitoa sadaka, nasema hivi unapokuja hapo kutoa sadaka, hivi kwa nini unatoa sadaka? Yaani swali la msingi. Yaani kwa nini unatoa sadaka? Hivi una sababu ya msingi ya kutoa sadaka? Siku moja nikamsikia mchungaji Joseph Prince anasema zaka sio kwa ajili ya kila mtu. Nikashtuka, huyu mchungaji anapotosha watu. Anasema usitoe zaka kama wewe hujaelewa. Unamaanisha nini? Akaweka wazi, nikakubali, nikamuelewa mwishoni kabisa. Anasema kuna watu ambao wanatoa zaka kama mkumbo, lakini hawajui nguvu ya zaka, hawajui maana ya zaka. Yakobo mnavyomuona vile, maisha yake yote ambayo ameishi akiwa na baba yake, hakuwahi kutoa zaka mpaka siku anarudi kutoka kwa Laban. Kwa nini? Mpaka ushtuke uelewe maana ya zaka ni nini. Sadaka unatoa tu. Ni kawaida tukienda kanisani tunatoa sadaka. Na Biblia inasema mnapoenda mbele za Mungu msiende mikono mitupu. Shh, sikiliza vizuri. Nakubaliana na lile fungu kabisa. Kumbuka Mungu ni omnipresent. Yuko pote wakati. Kwa hata pale nyumbani kwako Mungu. Kwa hiyo pale nyumbani kwako pia unatoa sadaka, kama hiyo ndio hoja pekee, maana Mungu yuko pote wakati wote. Hata ukioga Mungu yupo, unaenda kuoga na sadaka. Mungu atusaidie sana. Nafikiri unaanza kufungukiwa akili kidogo. Mimi sitasema yote maana Roho Mtakatifu atawasaidia kuelewa. Bwana ni nguvu yangu. Ikiwa kuna siku bodaboda ilikukosa kosa, sio kwa sababu uliiona. Mungu aliweka ngao. Haleluya. Ikiwa ulifanyiwa upasuaji ukaamka salama, sio kwa sababu kulikuwa na madaktari expert. Mungu aliweka ulinzi wake. Kuna viumbe wasioonekana walikuwepo katikati ya madaktari. Ni kweli tunawatukuza madaktari wetu, nitumie lugha hiyo, lakini ilitakiwa tuwapongeze kwa kumshukuru Mungu. Madaktari wanafanya kazi nzuri sana na appreciate kazi zao. Ambao na waheshimu tena zaidi manesi. Wale watu Mungu anajua. Lakini sikiliza. Kuna mtu anafanywa upasuaji Muhimbili anakufa. Kuna mtu anafanyiwa upasuaji hospitali ya Same na anaishi. Jamani, tunaanza kuelewana sasa? Nataka uone zaidi ya hapo. Uone huyu Mungu alivyo ajabu sana. Kwa uzoefu wangu kama mshauri nasaha, nakumbana na watu wa aina zote, na hili limenifanya kuwa mnyenyekevu kila kukicha, kwa sababu vitu ninavyoviona nikimaliza hapa narudi kumwambia Mungu, nilikuwa sijakushukuru kwa hili. Asante. Unakumbana na mtu ambaye unaambiwa umeme wake wa mwili hauko kwenye balance nzuri. Unakutana na mtu ambaye unaambiwa ana changamoto kwenye umeme wa moyo. Unaanza kujiuliza, moyo una umeme? Mbona wa kwangu uko sawa sawa tu, hakuna shida yoyote. Lakini sijawahi kumshukuru Mungu. Juzi juzi nimetoa kisa cha mtu ambaye alinishangaza sana. Nitatumia lugha ya niondoe ukali wa maneno. Tumeelewana hapo? Tuko kadhaa wachungaji na watu kadhaa pale. Jamaa ameenda kule. Kwenu hapa ni wapi? Ndio huko huko?
Basi aliporudi anasema tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu, asema tumshukuru Mungu maana unajua na mimi nilimshangaa nikaona kama kichwa hakiko sawa sawa. Lakini baadaye aliponisimulia ndio sema sisi ndio hatukumuelewa. Kumbe ana historia ya saratani ya utumbo mpana ambayo kemo iligonga mwamba. Siku alipomkabidhi Mungu, muujiza ulitendeka. Ama hakuna mtu anaweza kuelezea nini kimetokea. Haleluya. Nikisema Mungu ni nguvu yangu, ninamaanisha huyu bwana aliweka mkataba na Mungu wake wakati yuko kitandani anaumwa. Mfumo wa kawaida haufanyi kazi, inabidi asaidiwe. Mnanielewa eh? Kwa zile njia nyingine. Akamwambia Mungu, siku ukinisaidia nikaweza kwenda kama wengine, nitakutukuza kila wakati. Mi huyu Mungu hata mimi ninayewafundisha hapa kuna saa simuelewi. Na kama mimi nitadai kumuelewa huyu Mungu nitakuwa muongo. Kuna wakati tulikuja hapa Mwenge hapa kwenye fundraising, baadhi yenu walikuwepo. Ninakutana na mtu ananisimulia story ambayo tulikutana wakati wa makambi ya Mwenge. Hii style hii ambayo mnaiona nawaambieni hapa. Tumetoka kwenye ibada pale, watu wako wengi pale nje. Nilikuwa niko hoi hivi hivi. Unajua changamoto hizi kazi zetu ni kwamba kila mtu unayemhudumia anaku... Mmenielewa eh? Kama hunielewi kasome story ya Yesu. Anasema nguvu zimefanya nini? Zimenitoka. Wakati natoka pale nje, wazee wa kanisa walinikinga kweli kweli. Wakasema mchungaji, hapana, sasa ukale chakula. Waliona kabisa. Yule mtu akanibana akanambia mimi sitaki maombi mengi, na jambo moja tu. Mtoto. Hapakuwa na story nyingi. Kumbuka mtumishi yuko hoi, kwa hiyo hata maneno ya maombi yanafanya nini? Ukiona mtu anaomba mpaka bahari ya Shamu, jua hajachoka. Niliongea maneno machache, hata sikukumbuka vizuri ile sura. Nashangaa juzi nakuja pale kwenye fundraising, tuko ofisi ya mchungaji Mande, anasema dakika moja tu, naambia tafadhali dakika moja basi. Anasema mimi sina kingine, nimekuja kushuhudia. Ehe, imekuwaje? Anasema vipimo vya awali ni hivi hapa, baadaye vipimo ni hivi. Kwani kuna nini? Anasema siku ile tulivyokutana pale, ombi fupi ulilofanya, niliamini nguvu ya Mungu, kilichotendeka ndani yangu. Nadhani awamu hii, tena nimekumbuka baada ya kusimulia hii kitu, awamu hii nadhani nitakutana pia na daktari wake, maana naye anashangaa matendo makuu ya Mungu. Na huwa wakiniuliza na mimi sina majibu. Watu ambao walikuwa Manzese wanakumbuka tulibatiza dokta mmoja wa Muhimbili pale kanisa la Manzese baada ya mgonjwa wake kupona changamoto ya tumbo la uzazi. Yule daktari akawa ananiuliza, "Pastor, hii ni nini?" Nikamwambia hata mimi. Na nikisema hivyo namaanisha kuna saa watu wakinitazama hivi nikiongea sema labda Pastor Mbaga anajua mambo mengi sana kuhusu Mungu. Nisikudanganye, mimi najua moja tu, Mungu ni mwaminifu, ni mkweli. Akisema anatenda. Mwisho wa kunukuu. Haya mengine yote mimi sielewi, ila najua tu ni mwaminifu. Hiyo ndio hoja yangu ya msingi. Kwa kuna vitu na mimi mkinisimulia Bwana ametenda, na mimi nashangaa kama nyinyi, ametenda na hilo tena. Huyu ndiye Mungu nayeongea habari zake. Bwana ni nguvu yangu. Tusimfungie kwenye boksi fulani hivi tukamiliki sisi wenyewe. Hapana. Huyu ni Mungu wetu sote. Kama yuko ndani yangu, yuko ndani yako pia. Haleluya. Daudi anasema anafundisha vidole vyangu kupiga vita, ndiye ngao yangu. Siku moja mwanaume akaenda vitani, akakutana na mdogo wake na Goliath. Kumbe jamaa wana kisasi naye, maana wanamjua. Soma hiyo story kwa muda wako. Daudi akabananishwa mahali na ile giant, maana hii familia yote walikuwa ni magiant. Zama hizo kulikuwa na magiant familia kadhaa, ilikuwa ni families. Moja walikuwa wanaitwa Warefai au Waemi, kulikuwa wana wa Anaki au Ananax, Wako wengi. Sasa mmoja akambana Daudi, mtoto wa ndugu yake, kaka yake na Daudi, tunamhitaji, anamhitaji Daudi. Eh? Baba mdogo eh? Hiyo ni ya kibongo bongo. Ila wenzetu hawana hiyo. Akamuona yule giant aliyombana Daudi mahali, akamwahi na mkuki, akamchoma, akammaliza giant. Watu wakashangilia kweli kweli, wakamsifia sana huyu jamaa. Walivyotoka kurudi vitani, mabango yakawa ni makubwa kumsifia huyu kijana. Kamati ya ufundi ya Daudi ikakaa kikao, ikamwita yule bwana mdogo, akamwambia njoo hapa, awamu ijayo hatuendi na wewe vitani. Anasema kosa ni nini? Asema usije ukaizima nyota ya Israeli. Kwamba hizi kelele kama zinakwenda kukuinua kuliko nani? Naongea wanafanya kazi. Mnisikize wafanya kazi. 48 laws of power. Law moja wapo, don't overshine your master. Kuna vita nyingine kule kazini mmezileta ni nyie wenyewe. Shetani hahusiki. Ila ulishindwa kujua kwamba pamoja na kwamba una talent kubwa kuliko bosi wako, bado atabaki kuwa bosi wako. Is your master. Don't overshine your master. Akikupa kutengeneza proposal, amekupa kuandika kitu na data umeziweka vizuri, amekuruhusu ufanye presentation, acha kujionyesha kwamba wewe ndio uliandaa. Usitengeneze vita kabla ya muhula. Kama Mungu ameamua kwamba utashika nafasi, utashika. Ukifika pale mbele, onyesha kabisa bosi wako ndiye bosi wako, ndiye master wako. Onyesha vizuri data zilivyo na kila kitu. Acha yeye ndiye aseme kwamba jamani, kiukweli sikuandaa mimi, aliandaa. Don't overshine your master. Yule jamaa akaambiwa kaa pembeni. Lakini swali la kujiuliza, Daudi leo umebanwa na haka kajamaa na giant pale. Kwa nini tena unasema Mungu ni ngao yako na Mungu ndiye nguvu zako? Mbona katika maandishi yako humtaji huyu kijana hata kidogo aliyekuokoa? Nikana kwamba Daudi anasema kuna wakati baada ya kumuua Goliati nilishambuliwa na Sauli, nikaenda kujificha, vita ikawa kali. Hawa hawa ambao ndio niliua jemadari wao, nikaenda kuishi kwao. Wewe usichome daraja baada ya kuvuka, hujui utalihitaji tena. Waswahili wanasema usitukane wakunga, na hii iwe kanuni ya maisha yako. Kila mtu unayemuona kwenye uso wako muheshima, na hujui Mungu atamtumia kama nani kwenye maisha yako. Hata siku moja usi underestimate mtu, hata siku moja. Narudia tena, Mungu amenifundisha na kuninyenyekeza kwa mambo ninayoyaona kwenye maisha yangu. Kuna saa nasaidiwa na watu ambao sikuwatarajia kabisa. Mimi kuna siku gari yangu ilichanganywa na gari ambayo ilikuwa imechukua mzigo haramu, na nikasimamishwa barabarani kabisa. Na wale jamaa ambao wanatafuta mzigo haramu kwa sababu wana picha kabisa ya gari, huwezi kuambia askari huwa haamini mtu. Wengine ni askari, mnanisikiliza hapa, mnajua hii fomu. Hawaamini mtu kabisa. Nikamwambia mimi ni mchungaji. Anasema hakuna picha tunayo hapa, tukukague, shusha mzigo. Mungu jalia bosi wao anakuja. Ah, Pastor, ni wewe tena? Kumbuka sisi tulikuwa na huyu bwana. Wakaambiwa sasa, halo, tumechanganya gari, rudisheni mzigo wa mchungaji. Huyu bwana muuliza, wewe ni nani? Ananikumbusha, ananiambia, wewe ulinichunga mimi nikiwa mdogo sana Kitunda. Sasa hivi amekuwa bosi. Na kuna siku nimekuja ofisini kwako, mimi nilikuwa nahangaishwa sana na pepo, kila nikisoma napata shida, siendelee na masomo. Ukaniombea kwa masaa 4. Tazama sasa niko jeshi la polisi. Mtu wa Mungu, uwe na safari njema.
Changamoto yoyote nipigie. Haya, wakati kanaingia ofisini kwangu nilikaona kama kajamaa tu fulani tu hivi hivi. Kwanza kaptula imetoboka. Alafu kakija bwana akamwambia, wewe usisumbue, pisha watu wazima. We. Nikwambie, unayemuita karani leo ni bosi kesho. Unayemuona ni mlinzi wa geti leo, kwanza humjui. Inaweza ikawa ulinzi wa geti ni koti. Unashangaa siku moja CV yako inapelekwa hapo, jamaa anachunguza anachunguza, sema mimi namjua huyu mtu. Kiburi. Sasa nani kapeleka hizi taarifa? Ulimuona mlinzi ukamunderestimate. Mungu atusaidie sana. Bwana ni nguvu yangu. Daudi anasema nini? Bwana ni nguvu yangu. Mahala pengine anasema Bwana ni nguvu yangu, ni mhofu nani? Usije ukaanza kuingiwa na woga ukasahau Bwana ni nguvu yako. Usije ukaingiwa na woga kiasi kwamba ukamkuza adui badala ya kumkuza Mungu wako. Kama kuna ngao au silaha kubwa, nitumie neno silaha sio ngao. Kama kuna silaha kubwa ambayo shetani anaitumia, namba moja, woga. Namba moja. Mengine yote ni ziada. Namba moja, woga. Wote mlioko hapa mnajua kabisa kuna saa ukipimwa, ukiambiwa una ugonjwa fulani unasema hey. Kuna mzee wangu mmoja alikuwa anamwambia mzee, wewe Mungu amekupa neema, uchumi wako uko vizuri, pendelea kufanya check up za mara kwa mara. Nenda asa. Nini? Ngambia check up, sitaki pressure. Pressure ya nini? Asema hospitali uende wakukague mwili mzima, watakwambia figo ina kama lakini kiukweli kabisa mimi naona mtu ambaye anafanya check up mara kwa mara ni mzuri, maana unajua tatizo kabla ya mimi sioni woga wote. Lakini umesahau kuna Mungu aponyaye magonjwa yetu. Umesahau kuna Mungu awezaye kuwa faraja yetu. Bwana ni nguvu yangu, ni mhofu nani? Ninaongea na mtu ambaye hivi unavyonitazama pale kazini kwako kuna jambo unapitia gumu kabisa, woga umekushika kabisa. Na wakati mwingine, nisikilize vizuri hapa, wakati mwingine tunapitia mambo ambayo tukiyachunguza kwa haki ni makosa yetu. Kuna vya kusingiziwa. Tuko sawa sawa? Unajua cha kusingiziwa ni rahisi kusema Mungu ingilia kati, ila cha makosa yako unaendaje mbele za Mungu? Ambao ukitazama kabisa, hapa nilichemka. Sasa pastor, hii nayo unaendaje mbele za Mungu? Ngoja nikwambie namna ya kwenda mbele za Mungu. Na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. Katika makosa ambayo usije ukayafanya unapomwendea Mungu wakati umekosea kiukweli ni kujitetea. Baba, unajua hata ile rushwa tulivyoichukua tu wenzangu walinikazania wakaniambia nisiposhirikiana nao. Hiyo sio hoja ya msingi. Mnajua kwa nini nawaambieni kwamba Daudi anakuwa na nafuu kuliko wengine wote? Sio kwamba alikuwa hakosei. Yule jamaa akiambiwa kosa anatubu kutoka wapi? Sio ile ya, unajua kuna ile toba ya woga. Umepimwa una saratani. Hey, ngoja nitubu, nitubu, nitubu. Na hivi dhambi zangu ziko ngapi? Hiyo ni toba ya woga hiyo. Na msije mkadhani kwamba Daudi alikuwa ni mtu ambaye labda alikuwa mwema sana. Jamaa alikuwa mbabe tangu utoto. Kila mtu hapa tunapotazamana hapa kuna madhaifu ya utotoni unayabeba mpaka utu uzima. Yapo. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu kila wakati ili akurekebishe. Ukitoka nje ya mstari anakuambia usiendekeze tabia za kurithi. Ni kweli kwenu ni wababe, lakini wewe umeokolewa kwa damu.
Yule jamaa siku moja wakati anapambana na Goliati, kabla ya kupambana na Goliati, alivyoenda pale anauliza uliza. Mnakumbuka alitumwa kupeleka bisi na nyama na mikate. So nakumbuka ndio kazi alitumwa kupeleka kule. Kufika akasikia vita. Jamaa akaenda kuchungulia. Bwana, nini kinaendelea? Anambia, kuna jamaa anatukana hapa. Anatukana nani? Asema ametukana Mungu wetu, ametukana Waisraeli wote. Siku ngapi? Siku 40. Mmemwacha. Yaani mtu anatukana siku 40 mmemwacha, asema nani amsogelee? Huyu jamaa uwezo wake ni mkubwa kweli kweli. Mfalme amesemaje? Akasimuliwa mfalme alivyosema. Inaaminika kwa mujibu wa Talmud kwamba kilichomshawishi Daudi kupiga ile vita sana sio hoja ya kodi. Maana mojawapo ni kwamba atasamehewa kodi na nini. Wanasema alipogusiwa tu kwamba atakayeshinda ataoa binti wa, akahitaji kuthibitisha hayo maneno kama yana ukweli. Alipokuta na ukweli, akakutana na kaka yake Yoab. No. Ya nadhani ni Yoab kama sijakosea. Kaka yake anapokuja anamwambia, na kujua wewe kiburi chako, unapenda vita. Ukisikia kaka anasema, kajamaa kanafahamika. Kanaeleweka kabisa sasa, nakujua. Lakini kaka chomoka chomoka kiaina aina hivyo. Halafu huyu Mungu ni wa ajabu sana. Kumbe kuna saa Mungu anaweza kukutuma kupeleka mikate, ila mission sio mikate. Haleluya. Kuna saa Mungu alikupeleka chuoni ukasome degree ya kwanza, ukadhani lengo ni degree ya kwanza, lakini haikuwa hiyo. Utapata degree ndio, lakini kuna kitu cha ziada Mungu alihitaji. Na nikwambie, ukiona unasonga mbele na hukumbani na upinzani wa aina yoyote, unaenda kufa. Hakuna hata kukupinga. Rudi. Hiyo safari usiende. Yaani wewe unasoma tu kiulaini tu tangu mwanzo unasoma. Hatokei hata mwalimu anayekuchukia tu. Ame hata ukuuliza sababu ni nini, haipo. Yaani wewe unafanya kazi ofisini, huna hata mtu ambaye anakereka. Yaani akikuona tu ofisini tu anakereka, huyu mmoja tu. Kuna umauti unakuja. Sio kawaida. Unajua kwa nini napenda upinzani? Upinzani unaimarisha. Haleluya. Usikimbie upinzani, upinzani unaimarisha. Hakuna msuli unakuwa imara kwa kubeba vitu vyepesi. Lazima unyanyue vyuma. Lazima utembee, lazima upige push up. Haleluya. Lazima. Hakuna mtu anakupa changamoto hata kidogo. Hakuna mtu anayekukosoa. Hapana. Upinzani ni mzuri kwa sababu upinzani unafunua vitu usivyovijua kuhusu wewe. Hakuna mtu mkamilifu hata mmoja hapa. Kuna maeneo katika maisha yako yana giza bado. Kupitia upinzani utaliona hilo giza. Utaingia kwenye toba. Haleluya. Hata kama sio upinzani unaouona huo, kuna kingine ambacho huo upinzani utakifunua ulikuwa ukijui. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Lakini nataka nikwambie hiki usije ukasahau kwenye maisha yako. Wakati Daudi amefika anajieleza mbele ya mfalme, mfalme anajidai amemsahau. Wakati ndiye alikuwa anapiga kinubi pepo anamtoka. Tunakumbuka vita ilipoanza Daudi alirudishwa nyumbani, eh? Ukiona umefukuzwa kazi usilalamike. Ukiona kuna trip ya kazini imetokea na ina hela nzuri kabisa, jina lako limekatwa, relax. Kuna saa inafika hawaoni umuhimu wako, na ili umuhimu uonekane wakati mwingine inabidi withdraw. Amekuja pale mfalme anamuuliza, wewe ni mwana wa nani? Kasome kile kisa vizuri. Ni mwana wa nani huyu? Alafu anajibu anasema ni mwana wa Yese. Napiga picha ndugu zake na Daudi, akina Othniel na wengineo, wanaona kajamaa wanakajua ni katundu ka nyumbani. Hujanielewa.
Hadi umuone mdogo wenu ambaye unajua ni mropokaji yuko mbele kanisani na akapewa maiki. Huku unaomba kimoyomoyo, atasema nini leo? Yaani kana kama jamaa anasema, aka jamaa katatutia aibu mbele ya mfalme. Na kanajibu kwa ujasiri kabisa. Kakaambiwa sasa we unaweza kupambana. Kajamaa badala ya kusema ndio, kanatoa ushuhuda. Ushuhuda ambao hata nyumbani hawajui. Pastor, unamaanisha nini? Kuna vitu vingine kwa kuwa watu wa nyumbani kwenu wanakuona wa kawaida, ukiwasimulia hawatakuelewa, baki navyo. Hata ukiwasimulia sema na wewe. Maana wao wanakumbuka wakati wanatoa magodoro nje kuyaanika asubuhi. Jamani, si mnaelewa nikisema hivyo eh? Ndio kumbukumbu yao. Kajamaa kakaambiwa sasa unapambana huyu mtu. Mwisho wa mfalme sasa, nisibishe. Huenda, naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Huenda Sauli tu akakumbuka, huwa pepo akipanda, si ndio huyu ananipigiaga kinubi huyu. Labda atamweza Goliati. Ila akienda hivi alivyo atapigwa. Ikabidi Sauli ampe elimu Daudi, akamwambia mwanangu, kwa lugha nzuri sasa hivi anambembeleza, kana kama anamwambia achana na hii shughuli. Akasema mwanangu, huyu unayekwenda kupigana naye ni mzoefu wa vita tangu ujana. Yaani kwa lugha nyingine, wewe ni mtoto wa juzi. Huyu jamaa umri wake mpaka anazeeka ni mtu wa vita tu. Humuwezi huyu. Nasema sasa ngoja nikusimulie. Yaani kana kwamba hata kumwambia wewe unaongea vitu vya mwilini, mimi naongea vya roho. Sasa ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Anasema saizi yangu hivi hivi unavyoniona na umri wangu hivi hivi unavyoniona, mimi kazi yangu kubwa ni kuchunga kondoo. Na kuchunga kondoo kwa Myahudi, mtoto akipewa kazi ya kuchunga kondoo, msichukulie rahisi kama mnavyochukulia hapa. Ina maana hafai kwa vitu vingine vya uzalishaji. Ndio maana lugha aliyotumia hata siku ile anapewa mafuta ilikuwa ni hakatoni, yani katoto. Yani hatuwezi kukapatia mambo makubwa haka, kazi yake ni kuchunga nini? Kondoo. Hiyo tu. Msije mkashangaa. Ni kama sisi leo wanauliza kikao cha ndugu kinakaa. Bwana fulani yuko wapi? Sema yuko hapo nje. Hebu muiteni. Akuja unashangaa unakalishwa kaka mkubwa, dada, sina. Kuna watu hapa wanapata ile picha nyumbani kwao, yale mazingira yale. Likizo ya mwezi wa 12 hiyo. Baba amewaita sema mdogo wenu yuko hapa, anaulizwa, vipi imekuwaje? Amemaliza darasa la 7, anasema ndio. Imekuwaje? Sema hakufanya vizuri. Mmemtafutia shule ya kurudia? Sema ndio. Na imekuwaje? Sema kwa kweli hakufanya vizuri. Sasa sema baba anasema ndo nimewaita. Kaka mkubwa ananyosha mkono, mimi nina wazo. Tumpeleke ufundi. Jamani, si ndio hivyo eh? Tumpeleke nini? Ufundi. Mwisho anawaza, lakini ufundi gani? Wanakujua. Sasa cherehani. Ah, sawa sawa sawa. Ulizeni hapo jamani shingapi? Miezi 6 tena hata kupeleka kwenye chuo chenyewe asema asiende chuo, kuna mama anashona pale. Apelekwe hapo. Jamani, yapo hayapo? Unapelekwa hapo na unajiweka hapo miezi yako 6 unajifunza kushona. Kumbe Mungu anasema alifeli darasa la 7 lakini kuna kitu ndani yake. Haleluya. Mungu anakukuza tu miezi 6 cherehani umemaliza. Unaanza kushona magauni, unapiga viraka kidogo kidogo, lakini kile kitu ndani yako kinaanza kufumuka taratibu tu. Kiko ndani yako. Unaanza kuwa na njozi za kuwa na ofisi yako kubwa. Unaanza kuwa na njozi ya kudesign mishono ya magauni. Njozi inaendelea inakuwa kubwa, inakuwa kubwa, unaanza unashangaa umekuwa mashine ya kwanza, pili, tatu, nne, tano. Wale ndugu zako wanakuja kukukopa sasa ada ya watoto. Darasa la 7 aliyefeli. Bwana nitoe buku mbili hapo. Ukisikia tu buku mbili ya karibu, jua hairudi hiyo. Mambo yanaenda yanaenda. Darasa la 7 anamiliki mashine 5, Anafundisha watu chini yake, ana uwezo mkubwa wa kuchora makoti. Analetewa ndugu yangu wa PhD hapa, anaambiwa huyu ndugu yangu anaenda anambia nishonee suti. Yaani na PhD yake anaongozwa na darasa la, anaambia geuka, anageuka. Nyosha mkono, anafanya nini? Ananyosha. Darasa la saba huyo anakuongoza. Na wana mikwala, usiwaone vile. Ole wako tu wajue kwamba wewe ni profesa wa chuo kikuu. Ah, sawa. Mungu amewapa kukariri hesabu. Mafundi hawa. Si mnaonaga jamani? Anaambia tu shwa shwa shwa, anamaliza daftari lake. Ur 35. Up. Sio ngapi? Zote zimekaa kichwa. Daudi alidharaulika. Mpaka siku ile anajaribu mambo yake, anavaa zile nguo. Hata hivyo walimuonea. Sauli alikuwa ni bonge la baba alafu tolo. Biblia ndivyo inavyosema. Inasema Sauli akiwa amesimama katikati ya Israeli yote alikuwa anaonekana peke yake. Yaani mkutano mzima wa nchi nzima watu wamekaa pale tap, akiambiwa watu wote wasimame, Sauli mtamspot. Katikati yuko hapo. Eti nguo zake, yaani mimi unipe koti la mzee Marekana. Jamani. Kajamaa kwa heshima kakaona nisidhalilishe nguo za nani? Za mfalme. Kakavaa huko kalikovalia, kakajaribu kutembea. Kakavua. Kurudi mfalme anamuuliza vipi? Anasema mtumwa wako, kana heshima sana. Anasema mtumwa wako mimi nachunga kondoo. Na hivi vitu ulivyonipa ni vipya, sijavizoea. Yaani kwa lugha nyingine mimi nikishapiga rubega. Unafikiri wakati anaenda kupigana na Goliati kaka zake wanashangilia? Hakuna chochote. Huwezi kunielewa hadi mmeenda kucheza mpira na timu yenu ya shule, alafu saa ya penalty anayetajwa kwenda kupiga penalty mnamjua miguu yake. Mwisho unasema hapa ni tabu kabisa. Kajamaa mpaka kanaenda huku, mnakumbuka zile staili za shuleni eh? Jamani, jamani, jamani. Napiga picha kibinadamu huku kuna watu wengine wanasema tumekwisha. Huenda wanamnongoneza kaka yake na Daudi kwamba andaeni mazishi. Huyu jamaa afanye nini? Atabwa kwisha. Kanashuka kanaokota mawe yake matatu, kanaweka kwenye kombeo lake. Mnajua sasa hivi Israeli ina kombora lake moja wanaliita kombeo la Daudi. Limegunduliwa hivi karibuni. Anaenda pale anapiga, analenga vizuri, jamaa anaanguka. Ninahisi kwa mawazo yangu ya kibinadamu, moja ya sababu iliyofanya Wafilisti wakimbie ni kitendo cha jamaa saizi hii kuangusha ligiant kama lile. Huenda wakawaza kama huyu anapiga hivi, ndugu zake unasimamaje? Unajua, nimeangalia Daudi angeandika kitabu chake, angeeleza jinsi alivyokuwa na utaalamu wa kupigana, alivyokuwa anaua simba. Mnakumbuka ile story eh? Dubu na nini. Lakini mwisho anaandika anasema, Bwana ni nguvu yangu na ngao yangu. Nataka nikwambie kuna saa Mungu alifanya mashambulio ya maadui zako yasikufikie, si kwa sababu ya ujanja wako, lakini ni kwa sababu Mungu amekukinga. Kuna wakati ulikuta foleni barabarani, hujui unachoepushiwa ni nini. Lakini tumezoea foleni ikitokea, sijui uko mbele kuna nini bwana. Tena kwa wale ambao tuko kwenye ndoa, itokee uko na mkeo. Wanawake huwa wanaamini kwamba sisi tuna majibu yote. Anakuuliza nini? Nini kiko huko mbele? Si tuko wote hapa.
Piga picha kati ameshinda, watu wanakuja kupiga ile vita, wanateka nyara. Ninawaza tu hata waliokuwa na undugu wa mbali wa Daudi, bwana, mnamuona huyu aliyemwangusha Goliath, asema sasa mzee Yese, umesikia mzee Yese akisema pale, asema sasa huyo mzee Yese unajua anatoka ukoo wa Ruth, mnamkumbuka Ruth? Anasema sasa bibi yangu mimi mzaa mama, mama yake sasa. Pastor, nataka kusema kitu gani hapa? Nataka kusema hivi, usiwe na msongo kwa sababu eti watu hawakukubali. Acha ukubalishwe na Mungu, sio watu. Watu hawaaminiki. Kuna siku watabadilika. Ukitenda vizuri uko vizuri, sasa hivi hapa wanakupigia makofi. Chemsha uone. Tulijua. Tulielewa kabisa. Mwenendo wake kanisani tulianza kunotice. Mimi ndio maana nawaambia vijana hawa, nawaambia vijana, appreciate mzee anayekukalisha. Ukakuta mzee anakuita mzee wa kanisa, sijui nani, shemasi yote yule, anakuambia kijana njoo, njoo, njoo. Mnakaa mahali, anakuambia unasemwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Chunga, usimpandishie huyo mzee. Huyo mtu anakupenda kutoka moyoni. Huwa siku hizi hawasemi, wanasemea pembeni. Unamwona huyo sauti ya kwanza sema wako hapo tu wamekaa. Wanakuja nini sasa? Na wanajua kusema kiasi utafikiri wamesoma Urusi. Anakuambia tu kabisa na hesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ile unaangalia kama na wewe unaangalia mpaka mtu ashtukie bana. Siku nyingine siwezi kukuonyesha tena. Sasa watatu, sasa huyu watatu huyo sasa. Sasa tukitoka nitakwambia habari zake. Unafikiri mahubiri yakihubiriwa unasikia kinachoendelea hapo? Wewe unatamani yaishe haraka ili ukaambiwe kuna nini? Na jamaa kama anakupigisha story nyingine unaona kama ananizunguka bana, kuna kitu uliniambia. Ndipo anaanza story anakusimulia. Mimi nikwambie kijana, unakuta mtu anakukalisha anakuambia kuna ABC. Kama yale maneno unayosemwa sio ya kweli. Nisikize vizuri kijana, sio ya kweli, usipaniki. Kuna kitu Mungu anahitaji akufundishe. Mungu ana njia nyingi sana. Huenda hufanyi hivyo, ila Mungu ameona kule mbele kana kwamba utaelekea, kuna mtego huko. Kwa hiyo anakujengea mapema tahadhari kwamba kuwa makini. Haleluya. Lakini ukikuta ndivyo, tubu. Mungu atusaidie sana. Bwana ni nguvu yangu, ngao yangu na wokovu wangu. Naomba Mungu akukinge dhidi ya mashambulizi ya aina yoyote. Namuomba Mungu akupe nguvu katika jambo lolote gumu ambalo liko mbele yako. Unapoliona gumu lolote, usiangalie tatizo lile, mwangalie Mungu wako. Kumbuka alitokeza njia katika bahari. Kila kitu hakitakuwa clear mbele yako, ila maadamu Mungu yupo atakuonyesha njia. Naomba usimame. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe na midawamu. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona Thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Tutaendelea saa 10:30 sehemu ya pili ya somo hili, lakini kwa sasa nikupe dakika moja ya toba. Najua kuna maeneo kwenye maisha Mungu alikupitisha ukamlaumu. Kuna vitu aliachilia kwenye maisha yako ukaona kana kwamba amekuacha. Yeye alikuwa na nia nzuri sana. Sasa nikupe dakika moja ndani ya moyo wako, ukikumbuka maeneo hayo mwambie nisamehe. Lakini ombi la pili, mshukuru Mungu kwa kuwa yeye ameendelea kuwa nguvu katika maisha yako. Lakini katika toba hii mwambie Roho Mtakatifu, nikumbushe, huenda kuna mahali nilijiinua mimi nikasahau kukusifu wewe. Mwambie Mungu nisamehe, maana zile nguvu zote ni yeye. Ndugu zangu, niseme hili kabla ya maombi haya, na Roho wa Mungu asaidie lipenye ndani ya moyo wako. Bwana akituacha sekunde moja hatuwezi kusurvive. Tulitambue hili ili tuendelee kunyenyekea. Fumba macho yako, sema na Mungu. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako, endelea kufumba macho yako. Endelea kutubu, endelea kuomba nguvu. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Baba yetu, Mungu wetu, tusamehe pale ambapo ulituongoza katika njia ambazo tuliona ni ngumu, kumbe ulikuwa na makusudio mema. Tusamehe pale ambapo ulituwezesha kutenda mambo lakini tukasifia uwezo na nguvu zetu. Tusamehe sana. Tusamehe pale ambapo ulitukinga kama ngao tukadhani ni ujanja wetu. Tusamehe. Tunapoingia katika majira mapya ya mwaka, fundisha mioyo yetu kukusifu na kuinua wewe. Fundisha mioyo yetu kuona mema uliyotutendea kuliko uzito wa changamoto zetu. Fungua macho yetu tukaone ukuu wako kuliko ukubwa wa shida zetu. Nami nakusihi Mungu, yeyote aliyetazama somo la leo, yeyote aliyesikia, ukampe nguvu mpya leo, ili yaliyoko mbele yake yoyote, haijalishi ni makubwa kiasi gani, uliyemsaidia Daudi kumwangusha Goliati, ukamwezeshe na mtoto wako huyu kuyakabili magumu yote. Ila Roho wako atukumbushe tunapovuka ng'ambo ya bahari kama Miriam, tukaimbe tukikusifu wewe.
Naomba kwa ajili ya changamoto zote ambazo mtoto wako anazipitia, ukapate kumpitisha. Ninaomba kwa ajili ya watoto wetu ambao pia wako hapa, wengine wanaangalia kwa njia ya television. Tunaishi dunia ambayo watoto wanakuwa kwenye mazingira magumu, kuwa ngao yao. Ninaomba kwa ajili ya mtu yeyote ambaye anapitia msongo wa mawazo leo, amani yako ikatawale. Yupi Mungu mwenye huruma kama wewe? Hakuna. Tumekukimbilia wewe uwezaye kutushikilia, nasi tutakiri Bwana ni nguvu yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana yuko upande wangu, nimhofu nani? Hii ikawe ndiyo kauli yetu siku zote, maana we ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema.
Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu huokoa. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo, na kaburini imba, Yesu huokoa. Mawimbini uwele, Yesu huokoa, wenye dhambi jueni, Yesu huokoa. Visiwa na viimbe, vilindi itikeni, na nchi shangilia, Yesu huokoa. Upepo utangaze, Yesu huokoa, mataifa yashangaa, Yesu huokoa. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu huokoa. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu huokoa. Tumesikia.